Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, tunaendelea na darasa la kusudi, darasa la kusudi. Tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufuatilia ili uweze kujua kusudi lako. Na tulikuwa tumeanza kuangalia jambo la tano, fuatilia ideas ambazo unazipata, alafu jaribu kuziconnect, kuziunganisha. Na nilikuonyesha tunapoongelea ideas au mawazo, wazo, tunaongelea ile moja ya namna ya kujua idea ni ile hali ya kuona vyema ndani yako. Ndani yako unaona vyema kufanya nini? Ndani yako unaona vyema kufanya nini? Na nilisoma habari za Sila, namna ambavyo aliungana na Paulo na wakaanza kuhudumu pamoja kwa sababu tu ya hii hali ya kuona vyema ndani yake, na namna ambavyo Luka aliandika kitabu kizuri cha Luka kupitia hii idea tu ilikuja ndani yake. Hatuoni kitu ambacho ni cha ajabu sana kilichomsukuma Luka kuandika kitabu, ila tunaona tu ni wazo lilikuja ndani yake, akaona vyema kuandika. Na nilikuwa tumesoma pia habari za Sauli, namna ambavyo alikuwa anapewa maelekezo na Samueli ya kwamba mambo haya yakitokea fanya uonavyo vyema. Sasa kwenye zile habari kuna jambo muhimu sana kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, anasema Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu. Sasa hizi ndio conditions za kuchukulia, kufanyia kazi ideas ambazo unakuwa na uhakika zimetoka kwa Mungu. Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Huyu mtu ambaye mara zote ideas zitakazokuwa zinakuja zitakuwa zimetoka kwa Mungu, ni mtu ambaye amekutana na Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kutembea na Mungu kwa usahihi, kwa sababu ile hali ya kutembea na Mungu kwa usahihi ndio itakuwa inaleta ideas. Unajua, hata shetani anaweza akaleta idea, anaweza akaleta wazo. Ndio Biblia inasema utakusudia neno baya. Utakusudia neno baya. Kwa mtu anaweza akakusudia baya linaweza likatokea moyoni mwake. Anasema roho yangu haitashindana na wanadamu, kwa sababu kila analoliwaza mwanadamu ni baya, kila kusudio lake ni baya. Ni Mwanzo sura ya 6 ile. Mwanzo sura ya 6 nafikiri, ule mstari wa kwanza, kitu kama hicho. Ndio, kwa hiyo maana yake ni lazima kwanza uwe umeicondition roho yako kwa usahihi. Anasema ikawa mstari wa 3 anasema Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni mnyama, basi siku zote ni mnyama, basi siku zote zitakuwa, siku zake zitakuwa miaka 120. Okay, mstari wa 5, Bwana akaona kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Kwa hiyo sio kila tu idea, ni lazima huyu moyo uwe umeucondition kutembea na Mungu, ndipo utakuletea makusudi, utakuletea mawazo ambayo ni sahihi, ideas ambazo ni sahihi. Ndio maana unaona Samueli anampa condition, anampa maelekezo Sauli, anasema kwanza utakutana na nguvu za Mungu, utafurika, utajazwa na Roho Mtakatifu, alafu utatabiri, kama kwa lugha sasa hivi labda utajazwa kiwango cha kufurika, alafu mwisho baada ya hapo fanya uonavyo vema, fanya uonavyo vema. Sasa zingatia, unajua ideas ni kama stepping stones, ni kama mawe ya kupigia hatua kuelekea kwenye kusudi lako. Na unaweza usione kama hiyo idea ina connect sana na kusudi, lakini anza kufuatilia idea anazokupa Mungu, utagundua zina connect na kusudi. Sasa zingatia idea au mawazo yanayokujia ukiwa katika mazingira yafuatayo. Namba 1, sauti ya wazo jema baada ya kuwa umejifunza.
au ukiwa unajifunza. Sauti ya wazo jema baada ya kuwa umejifunza au ukiwa unajifunza. Angalia Luka 1:3, anaanza kwa kusema, nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo kukuandikia Theofilo mtukufu. Anasema aliona vyema baada ya kuwa amejifunza, amefanya utafiti, nimejitafutia usahihi wa mambo hayo tangu mwanzo. Kwa Luka alifanya utafiti wa usahihi wa habari za Yesu tangu mwanzo, amefuatilia, amejifunza, amejifunza. Ndipo baada ya kuwa amejifunza, ndani yake pakaona vyema. Kwa hiyo maana yake zingatia ideas, mawazo yanayokujia, ile hali ya kuona vyema baada ya kuwa umejifunza au ukiwa unajifunza. Hapo inaweza ikawa ukiwa unajifunza neno la Mungu, ghafla idea inakuja ndani yako. Ninakurecommend usikilize sauti ya neno la Mungu, usikilize mafundisho nimefundisha kuhusiana na umuhimu wa neno la Mungu. Yanapatikana YouTube na Telegram. Ukisearch tu Telegram Francis Langula unaweza ukayapata. Kwa hiyo hapa naongelea ukiwa unajifunza neno la Mungu au umejifunza neno la Mungu, au ukiwa kwenye mfululizo wa mafunzo fulani, kama ni chuo au ni shule, unajifunza mafunzo fulani, labda labda mafunzo ya kutengeneza ya ujasiriamali, kutengeneza vitu fulani mbalimbali vya ujasiriamali. Wakati uko unajifunza, ghafla unapata ideas kwamba nitafanya hiki, nije nifanye na hiki, nije nifanye na hiki. Au baada ya kujifunza unaanza kupata ideas, nitafanya hiki, nije nifanye na hiki, nije nifanye na hiki. Hizo ideas usizipuuze, kwa sababu kweli ni kwamba Mungu huwa anaachilia ideas ambazo zina uelekeo la kusudi letu. Kwa hiyo unaweza kuwa huko unasikiliza mafundisho pia au unasikiliza mahubiri, ghafla linakuja wazo fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Usipuuze idea za aina hiyo. Lakini unaweza zingatia pia idea ambazo zinakujia ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu. Namaanisha uko umetulia, unanena kwa lugha, maana yake uko kwenye uwepo wa Mungu. Ghafla ideas zinakuja. Unajua wakati mwingine ideas ni tafsiri ya lugha ambayo unaiomba, au ni tafsiri ya lugha kwa maana ya Roho Mtakatifu ana communicate. Nimefundisha kwenye somo la Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama Roho saba za Mungu, kuna kitabu chake, lakini pia kuna audio zake zinapatikana Telegram ukisearch Francis Langula. Nimeeleza kwa undani kidogo namna ambavyo ukiwa unanena kwa lugha Roho Mtakatifu anaweza akakudondoshea ideas ambazo kimsingi inaweza ikawa ni tafsiri za ile lugha ambayo ulikuwa unaiongea. Kwa hiyo unaponena kwa lugha zingatia ideas zinazokujia. Unapokuwa uko kwenye maombi zingatia ideas zinazokuja. Zikija idea ziandike, ziandike, ziandike. Ndio maana anasema fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe. Muda gani? Kwenye uwepo wa Mungu. Baada ya uwepo wa Mungu fanya uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe. Ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, unamwona Musa anapanda mlimani, anapanda kwenye uwepo wa Mungu, alafu akawa ana mbao mbili, akaambiwa atengeneze mbao mbili, alafu aende nazo kule, alafu Mungu akaandika juu ya zile mbao. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu ana tabia ya kuandika juu ya mbao. Sasa Agano la Kale waliandika juu ya vibao. Katika Agano Jipya Mungu anaandika kwenye mioyo yetu. Ghafla unapata statement fulani ndani yako, unapata wazo fulani ndani yako, unapata ujumbe fulani ndani yako ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anaandika kwenye mioyo yetu. Ndio maana unaona kwenye Waibrania 8:10 anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Kwa kile ambacho Mungu alifanya kwenye vibao huwa anakifanya kwenye mioyo yetu. Kwa kwenye mioyo yetu Mungu anaandika ideas. Kwa unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, uko kwenye mfungo mrefu, Zingatia zile ideas zinakuja. Umeamka umepiga magoti kuomba, zingatia ideas zinakuja. Hii namna ambayo mimi mojawapo huwa ninapata masomo, lakini pia nimeandika vitabu viwili vya mabinti. Moja anasema hekima ya kumsaidia msichana kujitunza, binti kujitunza, na kingine kinaitwa hekima ya kumsaidia msichana kuolewa. Hivi vitabu viwili nilivipata kwa namna hii ninayokuambia. Nilikuwa nimepiga magoti, ghafla niko kwenye uwepo wa Mungu ninaomba, ghafla ikadondoka idea, ambayo sasa ile idea ilidondoka kama package, kama somo zima. Nikachukua tu ile framework ya somo, alafu nikaendelea na maombi. Baadaye nilipokuja kutulia, Roho Mtakatifu akajaza kila kitu, na ndio unaona vitabu vikatoka. Ndivyo inavyokuwa hata kwa mfanya biashara. Mungu anaweza akakupa wazo la biashara, alafu ukitulia nalo anakupa na strategy zote, anakupa na mbinu zote za kufanikiwa, na unashangaa unafanikiwa kwa wepesi. Na ndivyo ilivyo kwa mtu wa huduma. Kwenye kila eneo Mungu ana tabia ya kuwasiliana na sisi kupitia ideas. Hakikisha unakuwa makini kupata, kuzidaka hizo ideas na kuzifanyia kazi. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Nitakaporudi tena tutaendelea na jambo linalofuata ambalo linaweza kutusaidia kujua kusudi. Namba zangu za simu ni 0754711247. Unaweza ukawasiliana na mimi, njia nzuri ni WhatsApp, na kama una jambo lolote unaweza ukanipata kwa namba hizo. Lakini pia usahau ku like na kusubscribe kwenye channel yetu ili kila tunapoposti mafundisho iwe rahisi kuyapata na kuendelea na masomo mbalimbali. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Asante. Hili ndikuwa ni darasa la kusudi. Asante.